Mwinjilisti yeyote aliyefanikiwa ni yule ambaye anajifunza kwa waliopita. Imeingia vizuri akilini hiyo? Mwinjilisti wa kufanikiwa ni yule ambaye anajifunza kwa waliopita. Na huu wimbo ukiusikiliza ni wimbo ambao unauliza maswali. Ukisikiliza ya masomo tangu yalivyoanza, kila somo linajenga kwa lingine. Tuko sawa sawa? Na kila somo unakuta kwamba linaturudisha kwa wazee wa zamani. Kuna wakati fulani hapa ukisikia kwa mfano mchungaji Singo alivyokuwa anaongelea huko tulikotoka, akasema tulikuwa na staili hii, tupo kwenye staili hii. Ina maana kwamba kuna mahali unakwenda alafu unajifunza makosa na ukubali kubadilika. Pastor Mng'ong'o hapa akatugusia habari ya kubadilisha mpaka mazingira. Yaani kuna watu ambao ukigusia habari ya mazingira kubadilika tu anaona kama umeleta dini mpya. Lazima ujifunze kwa nini wenzetu walifanikiwa, kwa nini wenzetu walishindwa mahala fulani. Sasa natamani kwa dakika hizi chache, timekeeper, nafunga saa ngapi? Na dakika 15. Saa 7 dakika 15, sasa hivi ni saa 6 dakika 32. Yaani ikifika dakika 5 zimesalia, nipe ishara. Dakika ngapi? 5, maana Roho Mtakatifu anaweza kazidi kipimo. Kila mwinjilisti ambaye amefanikiwa alijifunza kwa wenzake waliopita. Unaposikia Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, hilo sio ombi, ni amri. Mahala fulani kwenye kile kitabu cha Christian Service, kwa Kiswahili tumekihitaji, ulikinukusa fulani hapa, ya Kikristo au huduma ya Kikristo. Yaani ni kana kwamba mtu ambaye hata hubiri injili ni kana kwamba haendi mbinguni. Na baadhi wakaanza kuchukulia kuhubiri injili kama tiketi ya kwenda mbinguni. Ila maana yake hasa ni hii: hakuna mtu ambaye ameokolewa ambaye hata hubiri injili. Kama unanielewa nipungie mkono. Yaani hakuna namna yoyote kwa mtu aliyeokolewa ambaye hata hubiri injili. Yaani hakuna namna. Itakubidi tu. Nakumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo mahala fulani, nyie ni wainjilisti mnaelewa vizuri, anasema nilipokula kile kitabu kilikuwa kitamu mdomoni mwangu, lakini kilipoingia tumboni kichungu kweli kweli. Maana yake ni kwamba alipokula neno lilikuwa lina utamu mdomoni. Na ni kweli, ukisikiliza injili ni tamu, lakini ukiona kwamba injili uliokula haikupi maumivu, hujala injili sahihi. Kama hujanielewa sema rudia. Kama injili uliokula ilipoingia ndani haijakuletea maumivu na usumbufu, hiyo sio sahihi. Injili sahihi ni tamu mdomoni, lakini ikiingia ndani itakusumbua. Yaani utasikia hamu ya kwenda kushuhudia, yaani hutulii pale ulipo. Ukijikuta umetulia kuna shida. Ngoja nitumie lugha ya mifano ya kueleweka. Ukikuta unakula chakula huendi choo, mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Kuna shida. Umesikia hapo mchungaji alikuwa anasema kwamba ukifungwa, yani huna chance ya kuhubiri, ni kama unataka kufa kufa hivi. Inabidi utafute namna uhubiri tu. Sasa unakuta mtu anajiita mwinjilisti, amekaa hajahubiri injili, anakula. Sikia, migogoro mingi makanisani mnayoikuta ni kwa sababu watu wanakula hawaendi choo. Wamebakia kujadili lesoni, ndio chakula chenyewe hicho. Wanajua mafungu na magombo, wana silaha wamezifanyia mazoezi, lakini hawana pa kupigania. Sasa wanaanza kupigana wenyewe. Kwa nini? Kwa wenyewe. Mzee wa kanisa huyu hafai, sijui huyu yuko. Yaani ukitaka mgogoro uishe, wakafanye kazi. Tunaanza kuelewana sasa.
Na popote watu walipoacha kufanya kazi ya uinjilisti walipigana wenyewe. Wewe una litoto liko hapo ndani linanyanyua vyuma, misuli imejaa, halilimi, linaanza kutestia kuvunja madirisha. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ni amri, sio ombi. Tukijenga shule, hapa tuko Iringa Adventist, tukijenga shule, lengo la kujenga shule ni uinjilisti. Tukijenga makanisa, lengo la kujenga makanisa ni nini? Na kitu cha ajabu sana ambacho nimekiona kuhusu habari ya kwenda Mungu anapotutuma, Mungu hatoi maelekezo yoyote bila kuonyesha yeye mwenyewe kwa vitendo. Nimewaruhusu, kuna sehemu nikikuacha sema hapo umeniacha, rudi, nitarudi. Mungu hawezi kutoa maelekezo ya kazi yoyote bila ya mwenyewe kuonyesha. Kwa nini? Anaposema enendeni, yeye ndiye wa kwanza kuenenda. Mwanadamu alipokosea, sisi hatukupiga simu mbinguni. Hatuokolewi kwa maombi, tunaokolewa kwa upendo wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu anaweza akatazama akasema, kwa hiyo tusiombe. Na mimi naulizeni, Adamu alivyoanguka dhambini, aliomba? Naongea na watu na binadamu. Adamu alipoanguka dhambini aliomba? Wa kwanza aliyekuja kumtembelea, enendeni. Unaona? Mwenyewe akaanza kuenenda. Na Adamu na yeye alipoendewa akabadilishwa na yeye akaenda. Mungu atusaidie sana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 24. Yule msomaji kama unaweza ukasoma, kama maiki haipo tuokoe muda nisome direct. Sikiliza maneno haya. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili. Umeona enendeni naendelea hapo. Hebu niangalie. Unajua watu wanafikiri lengo la kuoa ni ili kuzaa. Kuna ambao wanaoana na wafanye nini? Kwa usije ukachanganya mafaili. Lengo ni kutimiza makusudi ya Mungu ambayo tutayaona hapo baadaye. Haleluya. Na kusudi la kwanza ni kuongoa roho. Kuna mwanamke ataingia mbinguni kwa sababu aliolewa na fulani, na kuna mwanamume ataingia mbinguni kwa sababu alimuoa fulani. Kwa hiyo hata wewe mwinjilisti ulioko hapa unaweza ukawa na changamoto pale nyumbani kwako. Mungu alikuletea yule umuongoe kwanza. Haleluya. Haleluya. Haya mambo mengine ya kuzaliwa watoto yawekeni tu yawe ya ziada, lakini cha kwanza ni kuongoa roho. Mna habari hata kwenye Wakorinto wa kwanza, utaangalia kwa muda wako. Hii wewe nisikilize tu hii. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 anapoongelea masuala ya ndoa na kuachana, sura ya 7. Si unaelewa ndio mada yenyewe pale. Sura ya 7 Wakorinto wa kwanza anaongelea masuala ya ndoa, kuachana na nini. Akawaonya hawa ambao wameoana, anasema nyie msiachane, ila mkigombana sana mmekuta mambo hayaendi, anasema mnaruhusiwa kutengana kwa muda. Kaisome vizuri ile pale. Anasema lakini katika kutengana kwenu msiachane, usije ukaoa mwingine huko. Anasema mrudie yule wa kwanza. Tuko sawa sawa? Anapokuja kwa habari ya mwanamwali, anaongelea habari ya watu ambao wamejitunza wenyewe, hawataki kuingia kwenye ndoa. Anasema lakini kama mnaona kwamba huyu mwanamwali hatendewi haki, baba yake anaruhusiwa kumuozesha. Tuko sawa sawa? Anakuja kwa watu ambao sasa anasema huyu mmoja amempokea Kristo na mwingine hajampokea Kristo. Anasema hiyo ndoa isije ikaachanishwa kwa kisa cha dini. Kwa nini anasema lakini huyu ambaye haamini kama akiamua kumwacha aliyeamini, ndipo aliyeamini anakuwa huru. Kwa nini anasema kama mmoja anaamini na mwingine haamini, wakaendelea kuishi katika ndoa, anasema watoto wao wanatakaswa. Umeona lengo la ndoa tena ni uinjilisti tena, na hapa wanaolengwa tena ni watoto tena.
Nafikiri hii sura hamjaisoma vizuri, ila mlisoma kwa haraka. Kairudieni tena. Kuna madhehebu mengine ambayo ninayasikia sikia huko, saa nyingine nashindwa kuelewa. Wanawaambia mtu anaingia kwenye hilo dhehebu alafu anaambiwa muache mme wako ambaye ulioana naye kabla hujampokea Yesu, maana ilikuwa ni wakati wa upagani. Wanasoma Biblia gani? Umesomeshawaona eh? Ndo zinavunjwa kabisa. Sasa hivi wanasoma Biblia gani hawa watu hao? Maana Biblia inasema hata kama mmoja anaamini mwingine haamini, tuwaache hivyo hivyo ikiwa wamekubaliana kuendelea kuishi. Maana kuna zoezi la uinjilisti linaendelea hapa. Mungu atusaidie sana. Sasa najua kuna mmoja anaweza akasema sasa na hawa wakwetu ambao wanaongoa ili waoe. Na mwingine anafanya nini? Anaoa kwanza alafu aha. Hiyo ni riski. Msije mkawaambia vijana ni riski. Ni kuchezea shilingi kwenye nini? Kwenye choo. Ni biko hiyo, hii ni biko sawa sawa. Unaweza ukatoboa au usifanye nini? Kwa hiyo usije ukaichezea hiyo kabisa. Na najua wanatumiaga ile ya Samsoni. Ya Samsoni ni story special. Wewe huitwi Samsoni. Wewe una jina lako. Ni sawa na kutumia fungu la Timotheo kunywa pombe. Wewe unaita Timotheo? Hapa namaanisha mtu ambaye ameingia kwenye imani lakini mwenzi hajafanya nini? Hajaingia. Hawa watu wasitenganishwe, waachwe. Ila ikatokea huyu ambaye hajaamini akaamua kumwacha aaminie. Tuko sawa sawa? Hata asubuhi nilikuwa na kesi kama hiyo hapo. Mmoja yamemkuta hayo. Mwingine amemwambia kwa sababu umekataa kubadilisha dini tunaachana. Niuliza sasa kibibilia ikoje? Nikamwambia hakuna tabu. Kama imeshindikana kabisa kupatanishwa na ameamua kukuacha, wewe uko huru. Hujamfukuza kwa sababu ya imani. Amesemaje? Sema ananipa talaka. Sawa. Kwa sababu hapo ameambiwa chagua vitu kimoja kati ya viwili, ndoa au dini. Nikamuuliza umeamua? Nisema nimeamua dini. Sikiliza wazee wa zamani hao. Ibrahim na uinjilisti. Ibrahim na uinjilisti. Mnamuelewa sana huyu mzee Ibrahim, wala sina haja ya kusimulia mno, lakini nyewe mnamfahamu sana. Nielezee tu kwa haraka. Si kawaida. Jana uliokuwepo Pastor Nziko akisimulia hapo unaweza ukaelewa zaidi. Mtu anaondoka kwenye nchi ya kwake na anaambiwa nenda katika nchi nitakayokuambia. Na kilichomtokea kumpa hizi taarifa ni kitu ambacho hakionekani. Yaani ungemuona mtu anayekuja kuongea na wewe angalau nafuu. Haonekani, alafu asubuhi anaonekana Ibrahimu anaondoka, ndugu zake wanamuuliza. Na kama ulikuwa huelewi, kaa vizuri uelewe. Ibrahimu hakuwa maskini, alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo ondoka yake lazima ilete mwangu kwenye mji. Kuna watu hapa hata mkiondoka hakuna anayejua umeondoka. Yaani kama tu kuwepo tu hivi, yaani hakuna tofauti yoyote. Ndugu zangu wa bondeni, jana nilikuwa nawaambia hapo kwamba kuna mtu akifa watu hawaelewi kwamba amefanya nini. Hata hawajui. Amekufa sasa. Lini sasa? Tulishazika miezi 6 iliyopita sasa. Lakini kuna mtu hata akigongwa na baskeli, magazeti hii yanafanya nini? Tena front page. Mji unasimama kabisa, amegongwa na baskeli. Kwa ukisikia Ibrahimu ameondoka, ametii amri ya Mungu, unaweza ukachukulia kawaida kawaida tu. Mungu akamtokea Ibrahimu naye akaondoka nchi aliyo. Sio rahisi. Ni mtu ambaye akiondoka mji unarindima. Kwa sababu kwanza wafanyakazi wa nyumbani kwake tu, wale vijana wa shambani tunaita house boy, eh? Sijaongea mabinti wa kazi. Sijagusa huko.
Naongelea hao wavulana hawa wa kuwatuma, nenda kachunge, kakamue maziwa, umenielewa eh? Wale hao wavulana hao wanatosha kuwa jeshi la kupiga nchi. Inaeleweka akilini kweli hiyo? Yaani wale jamaa zake wale tu hao ni hao vijana wanao wa kutumwa kukamua ng'ombe hao. Akisema tu hey, ni jeshi la nchi kavu. Unajua ndio alienda nao akapiga kwa wale wafalme. Tena kwa wafalme wangapi wale jamani? Wafalme wangapi? Watano kama sijakosea. Watano eh? Yaani wale vijana wake wa nyumbani pale. Sio mchezo. Kwa hiyo huyu jamaa akinyanyuka, watu wote wanauliza. Nyinyi mnaosoma historia ya kanisa mnajua moja ya sababu ya serikali ya Kirumi kurejesha kanisa la Kristo kutoka mafichoni ilikuwa ni kodi. Ziko sababu nyingi, lakini moja wapo ni nini? Jamaa ameshangaa kwamba hawa jamaa wanachangia uchumi. Anashangaa tangu wakimbie maporini, uchumi umefanya nini? Umeporomoka. Akasema hapana, ngoja warudi. Na ndio sababu nawaambia Wakristo msikae kijinga. Mnatakiwa kukamata uchumi mpaka serikali inawaza mara mbili mbili. Kwamba hawa watu vipi hao? Sasa shida unakuwa uchumi ni mbovu kiasi kwamba hata huleti tofauti yoyote. Yaani uwepo usiwepo. Jamaa kanyanyuka, anaondoka, anaulizwa unaenda wapi? Anasema nimetokewa. Umetokewa na nani? Anasema na Mungu. Amesemaje? Anasema niende, kuna nchi ananipeleka. Inaitwaje? Anasema hata mimi sifanye nini? Uko sawa? Sikia. Kuna saa Mungu atakutuma maeneo ambayo watu watakuona umechanganyikiwa. Kuna mzee mmoja tunamsema sana, hata jana tumemsema mwanachungaji hapo, yule mzee wa Mapanda, ni wote watamkumbuka, Mzee Ngoti. Na natamani hata angekuwa hapa mngesikia kisa chake. Ambaye alihama eneo moja akaenda eneo jingine, si ili akafanya biashara, ni ili akahubiri Injili. Kile kitabu chetu cha wajumbe, ni wajumbe wa Kristo, no, Christian Service. Yeah, Christian Service. Natamani kifasiriwe kwa Kiswahili. Kuna umishonari wa kuhamia maeneo. Yaani unaenda eneo unakaa hapo, lengo lako ni uinjilisti. Kama nyie watu wa huku Iringa, saa nyingine msishangae tukiwa tunaongea sana kwamba jamani endeni huko upande wa Dodoma. Huku nyie injili imeshafika. Yaani maeneo yenu mapya sio maeneo ya Dodoma. Ehe. Hebu kuna watu wa Dodoma wako hapa? Hebu simameni. Watu wa Dodoma, Dodoma. Mnawaona hao watu hapa? Haya, kaeni. Waulizeni wape stori za huko. Kuna eneo ambalo nilifika huko, watu wanashangaa kwamba hivi hii dini ya Sabato imekuja lini? Maeneo ya Pastor Shauri panaitwa Mpampai nadhani. Mpapai pale. Hapo. Kuna kanisa maarufu inaitwa Kanisa la Mungu nadhani, si hapo. Ndio pamejengwa kanisa fulani kakwetu kako hapo. Yaani watu wanafikiri kwamba hii ni dini ambayo imekuja hivi karibuni hivi. Hawajui kwamba ina miaka. Usichukulie rahisi. Huku unafika unakuta makanisa, unakuta makanisa, unakuta. Nenda Dodoma huko. Natoa hamasa kwa mlioko hapa. Wakati mwingine hama Iringa, nenda Dodoma. Ndani ndani kabisa. Unapoenda kule sio ili ukalime, lengo lako ni uinjilisti. Na mbinu mmefundishwa. Sio unafika tu siku ya kwanza pa, jamani nimekuja kuwaongoa hapa. Wazee wa zamani. Ibrahimu aliondoka. Na usije ukadhani kwamba Ibrahimu aliondoka akategemea gharama ya mtu mwingine yote. Ilikuwa ni gharama ya kwake mwenyewe. Ni kweli kuna wakati utaungwa mkono kabisa kwenye kazi, lakini nawaombeni kwa neema ya Bwana, habari ya kuungwa mkono na watu iondoe kwanza. Ukiweka hiyo utakata tamaa ya hii kazi mpaka basi.
Si nyie mko hapa, si kuna makanisa yaliwapeleka alafu yamewatelekeza? Wengine si mko hapa? Ukipiga simu unapigwa tu sound. Ehe. Baraza la kanisa halijakaa. Yaani sikieni, usije ukamwona yule uliyempigia simu kwamba ni mbaya, mchungaji ni mbaya, mzee wa kanisa ni mbaya. Hii ni vita ya kiroho. Ukakosea ukaona wale ndio wabaya, umekosea kitu kikubwa sana. Hii ni vita ya kiroho. Na popote mnapoanza kuwaza uinjilisti, lazima adui ashambulie. Kwa mujibu wa kanuni zetu, ajenda namba 1 katika baraza ni nini? Ndivyo inavyokuwa. Majengo, kwaya, vyombo, promotion, hivi vya kawaida, na sio uinjilisti. Nilikuwa naongea na waimbaji fulani kuhusiana na kwaya kuzifanya kuwa za uinjilisti, nikawapa tu mfano, kaambia ili mjue hii ni vita ya kiroho, angalieni siku kwaya inapoenda kwenye mkutano wa injili lazima mtagombana. Lakini kwenye mazoezi hawagombani. Kwenye mazoezi wanakwaya hakuna ugomvi. Wanafanya mazoezi kwa furaha, lakini wanasema tunaenda uinjilisti. Wanagombania vitu vya ajabu havina maana. Utasikia mpaka kamati ya nidhamu inakaa na waimbaji wanauliza, jamani kuna nini? Amechukua maji yangu ya moto. Ndoo. Na watagombania kitu kidogo, unasikia utakuta mwimbaji mmoja amenuna kabisa. Vipi kuna nini? Anasema ilikuwa sehemu yangu ya solo. Akaimba mwingine. Sasa kuna shida gani? Maana yangu ni kwamba jiandae kisaikolojia. Mkishagusa uinjilisti lazima mashambulizi yatokee. Ibrahim najua hayajaandikwa yote, lakini ninaamini kuna ndugu zake walimshangaa. Na huenda wengine wakatoa sababu wakasema, unajua huyu kwa kuwa amekaa muda mrefu bila kupata nini? Msongo, kwa hiyo akili. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine toka. Na hii ya kutoka kuhamia eneo lingine haitaki baraza la kanisa. Unajua hiyo eh? Ambayo inataka baraza la kanisa ni effort. Unaenda kufanya effort wapi? Lazima baraza lifanye nini? Lakini umeamua kuhamia chemba, eti baraza linakaa linakuambia usihame. Linahusika nini na familia ya watu? Kuna mwalimu mmoja tulimkuta huko, ni Dodoma ndani ndani huko, siwezi kukumbuka vizuri ile eneo, lakini kuna eneo fulani ambalo wanachimba dhahabu kwa ndani kidogo. Yeye ni mtu wa Musoma, lakini amepangwa kuwa mwalimu Dodoma ndani ndani huko. Alipofika kule akagundua hakuna kanisa, akaanzisha kanisa mwanamke, na akaenda vilivyo kweli kweli, kundi likaanza kukua. Sasa siku moja tukaenda huko, nadhani tulikuwa na mchungaji Kusaga. Sasa mtu mmoja akaleta kesi pale, asema lakini amevunja kanuni. Kanuni gani? Ameanzishaje kundi bila ruhusa? Ni kweli kwa mujibu wa sheria kwamba haiwezekani tu mtu fulani hapa akainuka akaenda kuanzisha nini, lakini huyu unamchukulia kama mshiriki wako aliyetoka hapo akaenda kuanzisha kundi, ni tofauti kabisa. Huyu ni missionary tofauti kabisa. Sina maana kwamba msifuate utaratibu wa kanisa, lakini na maana ya kwamba kuna mazingira mengine yatakulazimu kutoa taarifa tu kwamba kuna watu hapa. Ukiangalia kwenye kile kitabu chetu cha mwongozo wa idara ya huduma, anaeleza moja ya sababu ambazo zinafanya uinjilisti usiendelee ni woga. Narudia tena, sina maana kwamba usifuate utaratibu wa nini, lakini kuna mazingira mengine yatakulazimu kutoa tu taarifa kwamba mpaka dakika hii wako watu kadhaa. Mungu atusaidie sana. Amua kutoka. Haleluya. Amua kutoka.
Wanafunzi wa Yesu katika makosa waliofanya makubwa sana, Yesu aliwaambia enendeni. Jamaa wakabaki Yerusalemu, na kuna raha yake kubaki Yerusalemu. Raha yake ni kwamba akina Petro, akina nani wanakaa kwenye viti vya heshima, wanaheshimiwa na wenyewe. Yaani unajua kutoka level ya mvuvi alafu kufika level ambayo unaulizwa maswali ya uongozi, ndiye wewe ndiye baba pale, unaulizwa kina Yakobo ndio wako hapo. Kwa hiyo wakafurahia. Na wakati fulani Mungu anaruhusu baadhi ya migogoro itokee ili kutuamsha akili. Maana mgogoro ukaanza tu mdogo mdogo pale, wakaanza kubaguana. Kumbuka eh? Wakabaguana wajane. Kundi moja ni wajane ambao wametokea huko Ugiriki lakini ni Wayahudi wanaishi huko. Kundi lingine wako hapa kwenye kupeana chakula hapo, wakagombana kweli kweli, wakagombana sana. Baadaye jamaa wakakaa kikao wasema hapana, haiwezekani, si tuache kazi ya injili tuanze kugawa nini? Chakula. Wakachagua mashemasi. Yote ni njia ya Mungu ya kuamsha kwamba mmekusanyika eneo moja, mnatakiwa mzunguke mkafanye nini? Kazi. Wako hapo. Jamaa hawakuelewa kwamba lengo ni nini. Wakachagua mashemasi. Mnakumbuka wale mashemasi jamani? Walikuwa wangapi? Wakachaguliwa. Mashemasi wa kwanza walichaguliwa kwa lengo la kugawa chakula. Ila kuna mmoja akashtuka akasema hapa tunatolewa nje ya mstari. Nisikilizeni. Kuna vitu vinaweza kutokea makanisani na mkavikuza vikawa vikubwa, kumbe lengo tutolewe kwenye mstari. Mnajikuta mnakalia kesi ya kwaya, mnagombana hapo. Ehe, imekuwa kwaje? Asema hii kwaya kwa mwenendo unavyoenda haiko sawa sawa. Samahani kama sentensi yangu ninayokwenda kuitaja itakukwaza, nimekuomba msamaha mapema. Umekubali kunisamehe? Unaweza mkajikuta mnagombana na midundo badala ya uinjilisti. Wakati uinjilisti kukolea, ibada ya dhati itakuja automatic. Sijui kama nikisema automatic unanielewa. Yaani hivyo vikorokoro vingine vyote vinakufa nini? Wenyewe automatic, yaani vinakwisha tu wenyewe. Yaani huna haja ya kupoteza nguvu. Unashangaa tu unasema, hivi style ya uimbaji wetu kweli ina utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Wanajiuliza wenyewe. Sasa basi tubadilike. Maana nisije ukanielewa vibaya. Ukikuta watu waumini wako unaanza kuwapigia kelele, mvae nguo ndefu, jua umekosa lengo. Wakiingizwa kwenye uinjilisti, Roho wa Mungu ataingia ndani yao. Yeye mwenyewe ataanza kuwasema, hivi mwinjilisti anavaa hivi? Haleluya. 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 Kuna bwana mmoja mtamuona kwenye Hope Channel, atatoa ushuhuda wake. Yeye alikuwa, sisi tumesoma naye. Pastor Singo nikitaja tu kwa lugha ya fumbo atanielewa. Huyu jamaa tunasoma naye alikuwa mkorofi sana, lakini ukimpa kuhubiri anahubiri. Lakini akienda kwenye nani kama kawaida. Sasa amekuwa hivyo, amekuwa hivyo, amekuwa hivyo. Juzi nimemuona yupo kwenye chombo cha kanisa anafanya kazi vizuri. Mpaka nikamuuliza, bwana imekuwaje? Akasema nitakusimulia yaliyonikuta. Niliendelea na tabia hiyo mpaka nikafikia kiwango cha kufutwa ushirika, anavyonisimulia sasa. Anasema lakini siku ya kufutwa ushirika, mchungaji anaitwa Pastor Welwel huyo akasimama akasema, hapana, nipeni huyu kijana. Maana alimuona zaidi ya ile tabia. Pastor akamfanya kuwa rafiki. Huyu jamaa kumbe na yeye anapambana, anataka kuacha ile tabia lakini hawezi. Anasema kuna siku akaamua aende maporini huko, akasema labda nikikaa mbali na watu wanaonishawishi kunywa pombe na kuvuta waniue. Anasema lakini yuko huko, ananisimulia, anasema niko maporini, lakini ikifika weekend jamaa wananifuata na gari. Na wakimfuata na gari, kwenye gari kuna bia huko. Bwana huonekani kwenye kijiwe bwana. Asema akajikuta anashtua kidogo.
Lakini kule mchungaji amehold jina lake lisifanye nini? Anasema nipeni huyu kijana kwanza. Sasa anasema makambi yakatokea. Wakati wa makambi pastor akaulizia yule kijana wangu yuko wapi? Akaambiwa alipo. Aliporudi tu mchungaji akasema, jamani, wanaambia kwenye baraza la makambi, kati ya wakaribishaji huyu ni mmoja wapo. Wale wajumbe wa baraza tu kama wanamwangalia tu mchungaji hivi, hivi pastor, tumekosa wakaribishaji? Ananisimulia huyu jamaa mwenyewe, anasema akapangwa kuwa mkaribishaji. Ananiambia wazo likaja, nitawakaribishaje watu kunanuka sigara nanuka pombe? Anasema siku ya kwanza akaamka asubuhi akalia na Mungu, akamwambia Mungu, leo sigusi pombe, sigusi sigara, maana sitaki kuwakaribisha watu alafu wasikie harufu. Anasema siku ya kwanza akaenda kukaribisha wageni pale kwenye kambi, jamani karibuni karibuni. Sasa unajua kuna wale wanaopiga jicho lile la Kifarisayo na Kisadukayo, yachanganye mawili haya sasa. Wanamtazama sema kwa kweli mchungaji hapa anatupotosha. Unasikia kauli ya pili inayofuata, wachungaji wa siku hizi wanarahisisha dini. Tuko sawa sawa eh? Huwezi kumpanga mtu kama huyu kukaribisha. Jamaa anasema siku ya kwanza hakugusa pombe, hakugusa sigara. Kambi linaendelea, mkaribishaji. Na pasta akisimama wakati wa matangazo anamtambua, katika wakaribishaji wetu fulani na fulani, Bwana awabariki katika utume wenu. Jamaa anasema siku ya pili tena akawaza, pasta mpaka amenitambulisha mbele ya, alafu wanikute na pepesuka, wakute ninanuka. Hapana, hapana, hapana. Hadhi mchungaji alionipa ni ya juu sana. Nakumbuka ile kwa yetu iliimba sijui ni hapa, anasema we ni mtu wa viwango vya nini? Vya juu, kwa hiyo achana na dhambi. Status. Makanisa yetu yamepoa kiroho kwa sababu hayapo kazini. Hayapo kazini. Hivi ninavyokuambia ujamaa, hivi ninavyoongea, ni mhubiri wa Injili ameacha matabia yote. Mtaona kisa chake, watakirusha Hope Channel, mtamsikiliza vizuri mwenyewe akisimulia. Sisi tumesoma naye. Yaani ilikuwa ni jamaa ambaye ukimtazama hivi unakaa sawa sawa. Ni mhubiri. Unasema pastor unamaanisha nini? Iko hivi. Tuongee kwa wale, tuongee na sisi pia. Unapofanya kazi ya uinjilisti, Mungu anaachilia kila aina ya kitu kinachotakiwa ili kazi yake ikamilike. Na moja wapo ni utakaso wa dhambi. Mtu asikudanganye. Nimemsikia mtu mmoja leo asubuhi kwenye social media, ni mhubiri wa makanisa mengine, anawaambia wadada sasa. Anasema ninyi wadada msije mkadanganywa, unahitaji kuolewa na mchungaji, unahitaji kuolewa na mwinjilisti, unahitaji kuolewa si na mtume. Si unaelewa nikisema hivyo eh? Anambia achana na hicho kitu kabisa. Unaolewa na mtu, huolewi na cheo. Huyu ambaye unamuona kwa cheo chake, na yeye ana mapambano yake, anataka utakaso. Kwa usiku ukiyaona unaweza kusema he, maana yangu ni nini? Unapoingia kwenye utume, yale madhaifu yako ndio wakati Roho Mtakatifu kuyafanyia kazi. Huwezi kupiga magoti na kuomba, unaomba kwa ajili ya wengine, alafu Mungu awatendee wale akuruke wewe. Anaanza na wewe. Haleluya. Makanisa yaingizwe kwenye utume, na sisi tulioko hapa tuingie kwenye utume. Kanisa la awali likosea, wakabakia tu kwenye vyeo. Stefano akashtuka, anasema hapa tunatolewa nje ya mstari hapa. Sindume ikaanza kuhubiri. Bahati mbaya sana, unajua Stefano ilikuwa ni katika brain, Ule ubongo wa uelewa. Mmenielewa? Ninamfananisha na Paulo. Kwenye Agano Jipya kuna vyuma viwili hatari kwenye uinjilisti. Mnajua Paulo mpaka sasa hivi hakuna ambaye amemfikia. Someni vizuri. Hakuna mpaka soma, hakuna. Na alikuwa anatumia hela kutoka wapi? Chuma kingine ambacho kilikuwa hatari ilikuwa ni Stefano. Ukitaka ujue ubongo wa ule jamaa, kaa ukasome hotuba yake. Tendo sana. Nenda tu, sio na haraka, isome taratibu, unaelewa hiki kichwa kilikuwa ni kingine. Ndani ya muda mfupi Wayahudi wakaanza kusaga meno. Na amegonga kuanzia mwanzo mpaka Yesu anazaliwa, anakufa, anafufuka, alafu anaitisha wito. Jamaa wakasema haiwezekani. Yaani effort ya siku 21 jamaa akapiga. Kwanza ule uwezo wa kukamata akili zao wasiwaze kumkatisha mapema. Mnajua ambaye alikuwa na uwezo mwingine alikuwa ni Paulo. Paulo alienda kujitetea tu. Akashusha nondo, jaji akashtuka. Sema, huyu jamaa anataka kunifanya kuwa Mkristo. Ikabidi amwambie haraka sana. Sema, Paulo, unataka kunifanya kuwa Mkristo? Na jamaa alivyo smart akasema, sio wewe tu, hata hao walioko. Mnajua kifo cha Stefano ni matokeo ya kanisa lililokataa utume. Naongea na watu au na binadamu. Yaani kuna hiki tunaongea kwa uchungu na hofu. Kuna saa mkikataa kauli ya enendeni, Mungu anaweza kuruhusu patokee msiba mkubwa. Unajua baada tu ya jamaa kufa, maana amepigwa mawe na hakuna Mkristo aliyetetea hata mmoja. Sikia, wanakushangilia sasa hivi mambo yakiwa mazuri. Subiri mawe. Kila mmoja anakaa namna gani? Kule Upareni kule kuna jamaa mmoja alienda, walipiga watu wa kijiji kingine. Sasa huyu mwingine naye siku kwenye company wanaenda, kumbe wale wana kisasi chao. Wakawaona wale wanapita, hata huku Iringa nafikiri tabia pia mnayo ya vijijini. Wakawaona wale jamaa wanapita, wakaambizana, yule aliyetupiga amefanya nini? Wakati wa kurudi wakawavizia wale vijana wa kijiji cha pale. Sasa huyu mwingine alivyoona wamezingirwa, akaona hapa nikisema nimsaidie na mimi atanikuta. Akamwambia, alo kaka, pigwa haraka tuondoke. Stefano alivyopigwa mawe, kanisa likaogopa, likasambaratika. Kule lilikoenda, kila kijiji walipoingia walisambaza habari njema. Pakatokea kelele ya pili tena. Yaani kila mahali kanisa likiwepo lazima kelele. Ukijikuta we kama kanisa mko mahali hakuna kelele, mmesahau tu. Ile wamekanyaga tu yale maeneo, kelele zikaanza. Wale walioupindua ulimwengu wamekuja na huku. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, kila mmoja anapaswa kuenenda. Yesu alienenda na sisi lazima tuenende. Nimeshukuru sana somo la ubaguzi. Sikumbuki aliyefundisha ni nani siku ya jana kuhusu ubaguzi. Ni Pastor Singo, eh? Hiyo kitu imetugharimu sana sana sana, tunapaswa kuungama sana. Na ninyi ni mashahidi. Kubomoa hiyo inakubidi mbomoaji ujiandae. Sawa sawa. Mnakumbuka tu kwenye Dodoma Net Event kwaya iliimba ya Anglican? Eh? Mnakumbuka mawe yaliyopigwa mengi, wachungaji wao wanaelewa. Kelele zilikuwa nyingi mno. Na mimi nawaambieni mbinu nyingine ya enendeni. Mkisikia Pentecost, mkisikia sio kanisa gani wanachangisha mchango wa ujenzi wa kanisa, Organize watu hata kama watano wanne. Mzee Mgimba, unakuja na watu wako kama watano, mna shilingi laki zenu hizi, mnafika pale pap, mnamnong'oneza kabisa mchungaji, tunatokea kanisa la Waadventista wa Sabato. Alo haka utakaondoa haka. Lazima wakaondolewe haka. Mkifika pale mnatambulishwa rasmi, tuna ujumbe kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato, wako hapa. Mna nini? Tumekuja na shilingi 500,000. Najua kuna mwinjilisti ananitazama anasema, si tutakuwa tumeunga mkono Babeli. Na mimi ninakuambia kama hutakuwa na macho ya kiroho, hao wote unaowaona hao, hayo madhehebu mengine yote ya Kikristo ni nguvu saidizi za utume. Kama ulikuwa hujui, jua leo. Nikuulize swali, sehemu ambayo Mkatoliki ameingia, una haja tena kufundisha Biblia neno la Mungu? Si ameshamaliza kazi tayari? Unaenda sehemu nyingine. Sehemu ambayo Mluteri ameingia, una haja tena kufundisha damu ya Yesu inaokoa? Unakazia tu, maana ameshafundisha tayari. Sehemu ambayo mlokole ameingia, una haja ya kupambana sana na kuthibitisha ubatizo? Huyu mtu tayari ameshaelewa ubatizo. Hizo ni nguvu saidizi, si tuziite asasi. Vile vikao vya kwaya imealikwa kwa baraza linakaa, wataendaje huko? Yaani mkisikia mmealikwa mnasema safi, nendeni. Haleluya. Kuna unabii mmoja wakati namalizia, kuna unabii mmoja wa Ezekiel. Aliambiwa kula mkate huu ukiwa umelalia, kumbuka eh? Alafu baadaye tena hii lalia mkono huu. Mwisho kabisa kwenye ule unabii akaambiwa changanya. Ule unabii ukiangalia, kwa sababu katika kutafsiri unabii kuna aina mbili za kutafsiri. Kuna unabii ambao unasema kwamba huu ulishatimia wakati wake, na kuna unabii ambao unajirudia. Kwa mfano, chukizo la uharibifu ni unabii unaofanya nini? Unaojirudia. Huwezi kusema tu umeishia sehemu fulani. Basi ukiangalia ule unabii katika unaojirudia, ulikuwa unawakilisha kipindi cha matengenezo, kwamba wakati matengenezo atakapokuja, Mungu hataleta matengenezo mara moja. Kila watu atawaibua kwa chakula chao. Sawa sawa? Kuna ambao atawaibua kurejesha amri 10 za Mungu. Kuna ambao atawaibua kukemea hali ya wafu. Tuko sawa sawa? Kuna ambao atawaibua kufundisha msalaba wa Kristo, Luther. Kila watu wanawaibua, lakini mwisho sasa kanisa la Masalio lilitakiwa kuchanganya vyakula na kuweka kwenye sahani moja ili watu wale wapate afya. Sasa ajabu tumefeli hapo. Mungu atusaidie sana. Sabato za wageni zimetajwa hapa na Pastor Mng'ongo. Hivi nyie mtawaalika sabato za wageni wakati wao wakiwaalika mfanye nini? Mimi kuna mmoja alinibana kabisa. Haya nimejifunza kwa matukio ya maisha. Mmoja akanibana akaniambia wewe mnafiki. Nilisikia vibaya moyoni. Nikamwambia unafiki wangu nini? Sema umenialika sabato zenu mara tatu nakuja. Semina zetu na kualika ufanye nini? Uje. Lakini kweli. Sasa kinachotuponza ni hiki, sikilizeni. Tuna kauli tunaambizana zifuatazo. Mkienda huko mtabeba mapepo. Tuko sawa sawa? Jamani, si ndivyo tunavyosemana hivyo? Na mimi naulizeni, Yesu wenu ni mdhaifu kiasi hicho ambapo ukifika tu unapata pepo? Yaani kama Yesu wako ni dhaifu kiasi hicho, naomba uachane naye, tafuta mwingine, huyo hakufai. Ambaye ukanyaga pale tu yeye anashindwa, nguvu zake zinafanya nini? Zinayeyuka tu. Mengine ni saikolojia. Unaweza ukafika pale kamgongo kakauma, sio kwamba ni wao, ila ni nini? Kichwa chako tu. Uliposikia ile kaka wamerusha la tumboni hapo.
Na unasikia tumbo linanguruma ngururu. Unasema ndio yenyewe hiyo. Hakuna. Sikia. Nguvu kwenye Agano la Kale kabla hawajaelewa nguvu ya neema. Sikiliza hapa, ilikuwa hivi. Kitu najis kikigusa kitakatifu, tuko sawa sawa? Kile kitakatifu kinanajisika. Ndivyo ilikuwa inafanyika hivi. Nikwambie kwenye Agano Jipya sasa. Kitakatifu kikigusa najis, najis kinatakasika. Kama hunielewi, kamwangalie Yesu anagusana na wenye ukoma. Safi kabisa. Ninyi ni chumvi ya nini? Sasa tumekuwa waoga mpaka tunaogopa. Mimi ninaenda na wakipiga ile baba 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 wanapoipiga ile, mimi kwenye moyo wangu tunasema Yesu wafungue akili, Baba wafungue akili. Mnajua ile baba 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 ile ziko za aina mbili. Moja kuna ya mapepo, kuna nyingine ya psychology. Yaani hata wewe sasa hivi nikakwambia tuseme asante Yesu, asante, ulimi utachanganya. Utabaki nasema umejazwa. Tahadhari. Tahadhari. Malengo yetu ya mahusiano ni uinjilisti na si vinginevyo. Kwa hiyo kila unachokifanya fanya kwa lengo la uinjilisti, si vinginevyo. Wakati mwingine unaweza ukaenda pale umewapelekea shilingi 500,000, nenda na boksi la vitabu unagawa. Na vitabu vya kugawa, ndugu zangu, tusianze na ile mikwala. Mtu ameenda na Sabato ya kweli kweli, kibox kizima Sabato ya kweli. Yaani wajamaa wanakushtukia mapema. Yaani wenyewe tu wanasema kumbe amekuja. Mimi kitabu ambacho kabla eti unatumia risasi kuua nzi. Ameziweka bado. Wainjilisti wa vitabu mlio hapa, kitabu chetu cha mwaka ni kitabu gani sasa hivi ambacho tunasambaza wakati huu? Cha utume. Hivyo ndio vitabu. Njia Salama. Tuko sawa sawa eh? Kitabu gani kingine? Pendo Lisilo Kifani. Kingine? Jipatie Amani Moyoni. Lakini unakuta mtu anagawa bila uoga kabisa. Joka. Kinaitwaje kile? Yaani kwanza mtu akikiona tu kile kinafaa kwa watu ambao tayari wameshakomaa. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunasema asante kwa ajili ya vipindi hivi vizuri. Masaa haya tunapoahirisha kipindi hiki, tunakusihi kwa neema yako ukawe pamoja nasi, lakini zaidi sana unapotubariki sisi, uwabariki na wakufunzi hawa, na haya tunayoyapata yakawe msaada katika maisha yetu na maisha ya wengine. Kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.